Ya Kibwezi Youth Mentorship Sports Association zitafanyika hapo kesho katika uga wa Makindu Railways baada ya michuano hiyo ambayo imefanyika kwa mwezi kwa mwezi, huku zaidi ya timu 300 zikishiriki kabla ya raundi ya muondoano kukamilika. Katika kitengo cha wanaume, raundi ya makundi, Baraka FC iliandikisha sare ya mabao 2-2 dhidi ya Liberty FC kabla ya kuichabanga Mwangeni FC mabao 4-0, huku Kiasani FC ikiandikisha sare ya bao 1-1 dhidi ya Emali kabla ya kupoteza dhidi ya Usimba kwa mabao 2-1. Na katika kitengo cha kinadada, Kanyungu waliandikisha ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Usimba kabla ya kupoteza dhidi ya mabao 2-0 dhidi ya Kalungu. Ngaka wakaichabanga Kieni mabao 5-0, na kwenye mchezo wa voleboli Mwieni ilisajili ushindi dhidi ya Usimba.
Wakati huu tumekuwa na timu kama 400, timu 289 za football, both ladies and men, na pia timu za volleyball zikiwa ndani. Na sasa tunafanya grand finale ambao tulianzisha leo asubuhi na itaisha kesho. Tuko na watu wetu wengi sports professionals ambao wamekuja katika volleyball, katika football, ndio tuweze kuangalia talanta zetu. Nia yetu kubwa ni kuweka vijana pamoja ndio tuwaweze kuwakuza kwa ajili ya kesho. Lakini sana zaidi ni kukuza talanta za watu wetu, ndio wale ambao wako na talanta za michezo, wale wako na talanta za sanaa, tuwaweze kuwakuza ndio wazitumie talanta zao kujiajiri na kupata hela za kujisaidia na kusaidia familia zao.
Kama inawezekana FKF waweze kuwa wanaweza kuwa hata kwa county league wanatuma maplayer, wanatuma mascout kuja kuangalia maplayer, kwa sababu hapa mashinani kuna ma talent mingi na zinakufia hapa hapa mashinani. Ikiwezekana kwa FKF kama county league, hizi league mashinani wanatuma scout, wanaweza kuja kuangalia, at least pia vijana wanaweza onekana wakatolewa mashinani na kupelekwa kucheza kwenye national team.
Mashindano yenyewe kwa hakika inafanya vijana wasipate nafasi ya kuengage kwa vitu kama drug abuse, wizi na mambo ingine ambayo haikubaliki katika society. Kwa hivyo inaenda inawanyang'anya hiyo nafasi ya kukaa idle, na wanaweza kufanya mambo ambayo inaweza kuwafanya wakuwe watu wa kutegemea katika siku za kesho.